As usual, hii ni Kiduka Online TV na mimi ni Mgaigai OG nembo ya kila anaitwa Shafi Omari nawakilisha mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa. Leo umefika Msamvu stand hapa maeneo ya United, tunaenda kupiga story na Mandojo, mwamba fulani ambaye ni asla kahaso sana katika harakati za kutafuta maisha. Mwamba ameamua kushare na sisi story yake ya maisha kwa ufupi, nini alipitia na nini alikifanya mpaka sasa mwamba amejipata, tunasema amejiweza, anakula bata kwa sasa, au sio? Endelea kufollow, kulike na kucomment katika mitandao ya kijamii ya Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Tunapatikana kama Kiduka TV. Kiduka TV, Voice of Voiceless. Okay bwana, hii ni Kiduka TV online. Leo tupo Molena hapa kando kando ya Itigi, kabla hujafika shule ya msingi Mafisa. Tupo tunakuja kupiga story na mwamba mmoja Mandojo. Mandojo ni asla sana na sisi ni kama mtaa kwa mtaa, tunapita mtaani, tunapita kuchukua michongo ambayo wanetu wamefanikiwa na yapi wamepitia. Kwa sababu naamini watu tunapitia maisha tofauti tofauti na hatutakiwi kukata tamaa. Mandojo leo atatusanua hapa bwana. Mandojo kubali au sio? Sema nini Mandojo? Yaani wewe ni mzaliwa wa wapi yani?
Mimi mzaliwa Handeni Tanga.
Ndeni Tanga. Bana Mandojo, yani tunajua tunapozaliwa ni watu wengi hatutafuti maisha. Pale ulianzia kutafuta wapi maisha?
Nilianzia Morogoro.
Morogoro hapa hapa.
Nilitoka Handeni nikaja Morogoro.
Na Handeni tu Morogoro, Tanga tu Morogoro.
Kuna mjomba wangu.
Hapa Morogoro.
Kuna Morogoro, kuna mjomba wangu hapa Morogoro. Alinipigia simu, njoo Morogoro uje kujaribu maisha. Ndo nikaja Morogoro.
Ukaja Morogoro kutafuta.
Nikaja Morogoro kutafuta
Ipi ilikuwa harakati yako ya kwanza utafutaji, yani before hii kazi ambayo una shine nayo kwa sasa?
magazeti.
Magazeti.
Cha kwanza nilienda kuuza magazeti. Na nilipenda. Nilienda mwenyewe kule kwenye magazeti. Nikaambiwa tafuta mdhamini, hatuwezi kupa kazi bila mdhamini. So vijana wengi walikuwa wanakimbia na hela, unajua. Mimi nikaenda pale nikawa sina mdhamini. Jamaa wangu mmoja akatokea tu, akaniambia poa tu. Wewe njoo kesho uanze kazi. Ukiondoka na hela, usipoondoka poa tu.
Mwana alikuamini yani.
Aliniamini yani, na uaminifu ndo kila kitu.
Yeah.
Kwenye maisha cha kwanza uaminifu.
Kwa magazeti yalikuwa yanakupa kipato, unaweza kulipa kodi, kula hivi na kuhudumia familia.
Alikuwa anasaidia kidogo.
Yalikuwa yanakusaidia.
Alikuwa anasaidia sana.
Kwa nini sasa uliacha magazeti?
Kazi ya kuku ndo tangia Handeni, nilikuwa Handeni.
Ndio.
Nilikuwa kuna watu wanatoka Dar na wanakuja na hela zao mitaji mikubwa, mimi nawachukua nawapeleka mapolini kwenye miladani kwenye kuku.
Unapeleka site kuchukua mizigo.
Nawapeleka site kwenda kuchukua kuku nini.
Lakini ukamwacha gazeti kwa sababu kuku tu unapenda.
Kuku ndio wameniingia sana kwenye damu. Yaani wameniingia sana kwenye damu.
Blaza, sio umeacha gazeti kwa sababu kuku anapenda watoto watoto, mambo ya watoto nini, vidali hivi miguu.
Kuku aliniingia sana kwenye damu yani.
Kuku tu kwenye damu.
Yani ndio fani yangu, nikaona kubwa sana kuku.
Na mtaji wa kuku ulianza tu moja kwa moja hivi ukaanza kukupuka, ukaona unalipa au kuna machangamoto zilitokea hapa kati?
Kuna changamoto zilitokea sana.
Kama zipi?
Kuhusu mtaji.
Mtaji.
Kama kuna unga unga hivyo hivyo.
Ndio.
Ukipata kuku wawili mmoja unapeleka zako juu. Changamoto nyingi sana za kuku biashara.
Mimi naamini kabla ya kufika Morogoro tu au kufika kwenye gazeti lazima uliaso, kuna vitu fulani hapa katikati. Si unajua vijana, lazima kuna mambo fulani utakuwa ulijichanganya kwenye mambo fulani. Ulijihusisha na michezo vipi kabla ya magazeti? Ulikuwa na michezo gani?
Kabla ya magazeti nilikuwa stendi hapa.
Stand ulikuwa Saranga stand.
Nilikuwa na saranga saranga stendi hapa.
Mwanangu umeaso sana. Stand ilikuwaje pale?
Nilikuwa kampuni ya Upendo. Kuna mwanangu mmoja marehemu alinipa jezi anaitwa Juma.
Juma ndo.
Juma Katuya.
Ya, mwana wewe.
Ndo alikaribisha, bwana njoo stendi tuangalie riski.
Ndio.
Nikaa kama mwezi mmoja tu stendi.
Ukaona mambo hayaendi.
Nikaona mambo hayaendi kabisa.
Ukaamua kuacha ukaingia kwenye magazeti. Lakini mimi si stand palikuwa hiyo mwezi mmoja, si ulikuwa unapata kitu tu hivi, ulikuwa unapata nini?
Napata kidogo riziki lakini
Kama shilingi ngapi kwa siku?
kwa siku
Okay, kwa tatu 45,000 inakata, si ndio?
45 inakata yote.
Inakata.
Inakata.
Kwa maana yake ulikuwa hiyo 45 inagawanyika katika kuku tu peke yake au
Na ndizi mchanganyiko.
na ndizi? Kwa mtaji wako sasa hivi yani unakulipa au na wewe unafikiria kuacha kuku?
Mtaji wako sasa unalipa.
Mungu anasaidia.
Sifikiri kuacha kuku kabisa.
Unafikiri kuacha kuku?
Siwezi.
Na mtu akikwambia nikupe biashara nyingine na uache kuku,
Siwezi kumuelewa.
huwezi kumuelewa.
Washaingia kama kwenye damu.
Kuku pa kwenye damu blaza.
Najua niingilie huku, nitokee huku, nipande, kwa sababu mimi napandaga saa nyingine mabasi.
Ndio.
Sasa kuwa stendi pale nikaona sielewi yangu, kuna magari yangu alisaidi New Force BM, Damoro, mimi napendaga za Damoro, napandaga sana.
Basi. BM hizi za Dar za Dodoma.
Na lisaidi za da nani Kilosa, kuna da Kilombero ndo napandaga zile.
Mimi nikajua ko ya, mimi nilijua una ka frame hivi, una kagoli hivi.
Sina frame, sina. Mimi sikai sehemu moja.
Nakubali. Manake riziki haliwezi likakufuata ndio likufute.
Baadaye nitaweka frame, nitaweka mtu labda akae, lakini mimi nishazoea kuruka, kukaa hivi sehemu moja kusubiri mtu. Mimi namfuata mtu huko alipo akanione.
Unakuwa michosho kwa sehemu moja. Kwa mteja wako yani kwa siku unaingia faida kama shilingi ngapi?
Kwa siku unaweza kupata 15,000 faida, mpaka 17.
Kwa ukiweka ndani nyingine unazungushia
Nyingine balance, nyingine unazungushia.
nyingine ya kupiga piga story na mama mwenye nyumba. Maana bila kiasi fulani ya kuelewi. Huwezi ukaenda na maneno matupu, lazima uende na mweko kidogo.
Lazima hela ndo kila kitu.
Kubali. Kwa hiyo unawashauri vipi ambao vijana hawafanyi kazi? Wanasema maisha tu magumu, wanangoja kuajiriwa.
Wapambane, wapambane.
Wapambane.
Wasisubiri kuajiriwa, wapambane.
Ndio.
Kukaa sehemu moja sio.
Kwa sehemu moja jao.
Sijao kubwa, najiletea uzito mkubwa.
Ndio.
Natakiwa wapambane.
Basi una familia? Ya watoto wangapi, ya mke nini?
Na mtoto mmoja wa kike
Mtoto mmoja wa kike. Nakubali. Unajua mameni wengi sio wauni, tunakuwa na watoto wa kike, sio kwa nini?
anaitwa Sabrina.
Sabrina.
Sema mamake alinikataa, tuliachana.
Ah, mamake aliona maisha jao ile akatembea.
Aelewi. Aka
Da, wanawake wanakosa uvumilivu, au sio? Sema kujua kwamba Mungu alikuandalia nini mwishoni.
Okay, mwajikatae.
Ndio. Kwa sasa hivi umeoa tena?
Sasa hivi sina
Kwa upo single. Sasa hivi unaweka hela kwanza.
na mtu, lakini ile sio sana, mahusiano bado hajasogea sana kivile vile.
Sio sana. Unapotuambia sio sana unatuchanganya. Yaani una mtu afu sio sana kivipi?
Bado yani uwiano yani sio sana kati.
Yaani familia haijui, inajua haijui hivyo. Nakubali sema
Ila nitamvuta, ila naangalia kwanza. Tunajua tabia ndo kila kitu.
unapima kwanza upepo.
Unaangalia upepo unatokea wapi.
Unaweza ukatumbukia miguu miwili.
Kutoka uwezi.
Unatumbukia miguu miwili afu kutoka inakuwa ile.
Hapo yani wanawake wana changamoto sana.
Wanawake sio poa, unaweza ukajikuta. Ndio.
Wana changamoto sana.
Huyu Sabrina anasoma. Anasoma wapi?
Niko nani Moshi.
Anasoma Moshi. Darasa la ngapi?
Niko form 2.
Ah, kumbe ni mkubwa. Aisee brother, hongera sana. Mtoto akashafika form 2, ah, ushaweza hapo yani.
Oh, mapambano sana.
Yeah.
Wasichana sasa hivi wana changamoto sana.
Da, ndio.
Yaani unaambiwa bora ukosee kujenga nyumba. Kuna mtu aliniambiaga siku moja, ambia bora ukosee kujenga nyumba utapata
Ukosea ukija kukosea kujenga si unabomoa?
Anasema ukosea kujenga unabomoa, sio kukosea kupata chaguo lako utateseka sana.
Da, kweli kweli.
Naonaga vijana wengi wanapata sana tabu sana.
Ndio, ndio.
Sana. Wanateseka sana.
Ndio, ndio.
So mahusiano yanatakiwa utulie sana. Sio ukurupuke.
Ndio.
Hatari sana.
Umeplani nini kuhusu kwa Sabrina? Maana unaweza unafanya kazi kwa sababu ya Sabrina yani, hakuna kitu kingine. Umemplania nini Sabrina baada ya masomo yake ya form 4?
Lo, namwazaga kweli yani, namwazaga kweli.
Ndio.
Baadaye nataka, ndo maana nafuga sana hela.
Ndio, unaweka hela sana yani.
Hela ndo kila kitu.
Sure yani. Kwa Sabrina baadaye hapo kuna mipango naye gani? Yaani ataishia tu form 4 au utamsogeza afike level fulani?
Anatakiwa aende level mbele.
Aende mbele au sio? Ah, tunamwombea bwana afike mbali. Sabrina babako bwana anakupambania, anakupambania Faza. Faza anazalilika kwa sababu yako Sabrina, usimwangushe.
Anatakiwa aende mbali sana.
Anataka aende mbali, si ndio? Kweli blaza, blaza. Kwa hiyo mfano kama kuku kishaenda kuchukua kama hivi, una vijana umewaajiri wanakusaidia kutengeneza ama wewe mwenyewe tu unapambana nao wale kuku mpaka maandalizi na kila kitu?
Kuna watu kama wale ndo wanasaidia.
Kama watu kama wale. Kwa hiyo wale unawalipa au unamlipa shilingi ngapi kwa siku?
Nawalipa kwa siku, nawalipa 3,000 3,000.
3,000, maanake kama wale wako watu wawili maanake.
Kwa hiyo 6,000.
Misita unachukua wale pale. Na mwenyewe kwenye faida umetuambia 20 15 inacheza hapo. Kwa hiyo inalipa kweli, inabaki 11 12 hapa.
Inalipa vizuri vizuri sana.
Inalipa vizuri. Yaani hapo ushatoa gharama za mafuta na kila kitu.
Tuna tena kuna stafu, madereva, kondakta, zote inalipa.
Ah, yani wale madereva wanao unamwangishia nini? Ah, nakubali. Mungu akuongoze mwana brother.
Yani inalipa
Kwa maana yake nao umejiajiri, ulitokea maisha fulani sio, umepambana, umetoa ajira kwa vijana na mwenyewe unaingiza kipato.
hapa kidogo, alhamdulillah. Mpaka nimefika hapa kidogo, nashukuru Mungu.
Sisi tunataka ndio. Ndio, ndio. Kwa mkono unaenda kinywani kodi inalipa.
Vizuri, yani vizuri. Yani
Ah, kweli hapo umepambana brother. Wewe ni hustler sana. Ni vijana wachache sana wanafanya hivi.
sana. Sababu unakuta kama leo nimechinja kuku 9.
Kuna stafu karibia nusu, nusu na kuku vipande karibia 5 vya stafu, lazima upange stafu.
Vipande vya staff.
Channel sema kuna mzunguruko wa ndizi. Sasa kumpa stafu ukaja ukafidia kwenye ndizi.
Nakubali.
Maisha yanaenda.
Na unavotoa Mungu anazidi kukuongezea.
Kupambana ndo kila kitu. Mapambano ndo kila kitu.
Kwa kuku mmoja unamnunua shilingi ngapi?
Kuku mmoja nanunua 7,000.
Kuku mmoja 7,000. Yaani unavyoenda kumfuata, unaenda kufuata bandani moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Kule unanunua 7,000, unachinja mwenyewe na kila kitu.
Unachinja mwenyewe kila kitu.
Kuna msimu si wanashukaga mpaka 6,000 5,000 au?
Ila wewe chukulia 7,000.
Yaani si tuweke 7,000 yani.
Wekea maximum 7,000.
Ala. Aisee, unapambana sana blaza. Sema mfano kama kuku ukishamtengeneza siku kama mzigo umedunda.
Kama umebakiza unalaza.
Na anauzika kwa bei ile ile.
Kesho tena, kesho unaweza kuuza kama kipande cha 2,000, kesho unaweza kuuza hata 1,500.
1,500 kidogo inakuwa sio mbaya ndio.
Sio mbaya, na vinaweza kulala vipande kama 20.
Hivi katika kuku, katika zile nyama za kuku ni kitu gani kinauzika kwa chapu? Yaani watu ukikiona kila mtu lazima aje kuulizia ni
Faster. Cha kwanza kwenye kuku filigisi.
Filigisi. Watu wanapenda utumbo utumbo na nini mambo fulani hivi.
Fast. Filigisi haikai stendi hata masaa 3.
Vipi kuhusu miguu wa dada wanakuja nini?
Miguu watu wanakula na miguu pia ina watu inatoka sana.
Ndio. Maana huko Uswahilini miguu ndo mambo yetu yale.
Miguu si bei rahisi.
Mia mia tunaishi nayo.
Miguu mimi nauza 400, miguu miwili kichwa kimoja nachomeka.
Na kautumbo fulani. Yaani unakuwa unabandamisha miguu miwili na kichwa kimoja 400.
Na kichwa kimoja 400 fast.
Ya fast afu
Filigisi nauzaga 700 moja.
filigisi 700. Afu kidali
Sema kidali 2,000, kuna 1,500.
na kipaja
Kidali kwa sababu kuku mmoja unaweza kutoa vipande maximum vipande kama 8.
vipande 8.
Kuku wa wastani vipande 8.
Na katika vipande 8 hapo vipaja viwili kama kawaida.
Vipaja viwili hivi. Kimoja kimoja, watoa vipande 8.
Vipande 8. Yaani kwa mfano kuku mmoja, yani kuku mmoja kama kuku mmoja anakupa shilingi ngapi? Yaani mfano kama kuku mmoja akiibwa kwenye biashara yako umepoteza shilingi ngapi?
Kuku mmoja akibwa umepoteza 10,000.
Umepoteza 10,000, umenunua 7 lakini faida 3,000 kwa unakuwa umepoteza 10,000.
Tatu. Unanunua kwa sababu kila kuku mmoja unaweza kupata pasenti 2,500, 3,000.
2,500.
Faida yako kwa kila kuku mmoja.
Ya
Sasa ukiwa na kuku wako 8, 10, kwa sababu unapiga labda 3,000 30 hela.
10 30 hela. Kama ukichukua kuku 10 unakuwa na 30 hela.
Punguza huku labda toa nini stafu nini posho, unakuta ndio unacheza kwenye 20, 18, sio mbaya maisha.
Kweli nalipa. Unajua kuongeza mtaji wa kuongeza 20 sio mdogo.
Sio mbaya.
Unaendeshea familia kabisa hivi.
Maisha yanaenda.
Blaza umesema kuhusu kuwa na mtu mwenza ambaye atakuwa anakusaidia kwenye mambo fulani. Unajua ndoa ni msaada. Umeplani kwa mfano utapomwangalia mpaka lini unaweza kuweka ndani.
Sasa kumchunguza.
Maana sio kumchunguza miaka 10 unamchunguza, lazima una miaka yako bwana, mwaka mmoja miaka miwili nitamchunguza. Umeplani miaka mingapi?
Mimi nimepanga kumchunguza miezi hata 5.
Miezi 5 sio mwaka. Ina maana hapo maana yake blaza ushaanza kumwamini.
Miezi 5 hapa kidogo naanza kuamini.
Na ile ndoa yetu tutakuwa tunaruka ile nini au ndo inapita tu kimya kimya shehe tu na nani nani anapita.
Share tu unachukua share watu hata 20, 10 pilau kidogo.
Watu hatupigi mpunga kwa hiyo.
Hata mchele kilo 10, kilo 5.
Mchele kilo 10 za wana nini stendi.
Nakula.
Unajua ungekuwa umefanya sherehe fulani hivyo wanetu wangekuja wale wanetu wa stendi.
Unaita wana wa stendi. Stendi alafu sherehe kubwa hizo hazidumu.
Azidumu sio?
Sherehe kubwa hizo hazidumu, mradi tu sherehe nini, mchele hata kilo 5, 10, ni mradi.
Nakubali. Hujafikiria kuanzisha goli lingine afu kumweka mtu mwingine wewe ukaendelea kwenye daladala kule kwenye magari?
Hilo nalifikiria kila siku.
Kwa nini unashindwa
Kumpata kijana
kumpata kijana ambaye aliotulia?
alotulia. Wengi sana wana mambo mengi, vijana wengi.
Wanakuwa na draw mbili, kuna draw ya boss na draw ya wengine.
Hicho ndo kinachoumiza.
Boss anaweka 10,000, elfu kwake anaweka 15,000.
Yatakiwa mpate kijana alotulia. Hilo nalifikiria sana.
Unakuwa nami kila siku Shafi Omari Kiduka Mgaigai Nembo ya Kilwa OG, inakuwa mtani kwako. Ukiwa na issue fulani inakusumbua na nini, unatusanua, tunatimba mtaani kwako. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama Kiduka TV kule YouTube, Instagram pamoja na